Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Ya tarehe 10 ya mwezi huu wa Januari na tarehe 13 tutacheza michezo miwili ya kirafiki ya kimataifa kwa maana Taifa Stars dhidi ya DR Congo, na kwenye mchezo ambao utachezwa tarehe 10 utatumika pia kama sehemu ya kuweza kumuaga na kumshukuru mchezaji Aggrey Morris ambaye kwa upande wake ameomba kustaafu kuchezea timu ya taifa. Kwa hiyo baada ya kuwa ameteuliwa katika kikosi na alipowasilisha ombi hilo la kuweza kustaafu kuichezea timu ya taifa, basi tumeona ni vyema kwa kuweza kufanya utaratibu huo wa kuweza kumuaga ikiwa ni sehemu ya kumshukuru kwa kuweza kuhudumia kwenye timu ya taifa. Kwa hivyo iko hivyo kwamba Aggrey Morris ataagwa katika mchezo huo dhidi ya DR Congo.
Labda mbona mkufanya hivyo kwa wachezaji wengine ambao wamecheza?
Kwa maana kama mchezaji gani? Kwa sababu ukiangalia mchezaji anapoleta taarifa kama hivyo, maanake ni kwamba na sisi tunaona kwamba ni sehemu ya kuweza kufanya hivyo. Aggrey ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho kinajiandaa na mechi mbili za kirafiki dhidi ya DR Congo, lakini pia timu ikijiandaa na mashindano ya CHAN ambayo yanafanyika pale Cameroon. Kwa hivyo baada ya kuwemo kwenye kikosi, Aggrey aliwasilisha taarifa ya kwamba yeye anaona kwamba wakati huu ni wakati wa yeye kuweza kupumzika, kuitumikia timu ya taifa. Kwa hivyo alipoleta taarifa na sisi kama shirikisho tukaona kwamba tutumie mchezo huo dhidi ya DR Congo basi kuweza kumuaga kwa sababu ameleta taarifa hiyo ya yeye kuweza kuamua kustaafu kuchezea timu ya taifa.
Wengine
Wengine kwa maana ipi?
Kwamba kuna wengine waga tunaona tu wanapotea kwenye, yani anastaafu, yani anakuwa kama anapotea. Ile inakuwa anakuwa hajaaga au inakuwaje?
Unajua watu wanashindwa kutofautisha vitu viwili. Kuna kustaafu na kutoitwa timu ya taifa. Sasa Aggrey amestaafu akiwa ameitwa kwenye national team, akasema kwamba yeye wakati huu anastaafu. Lakini hata isingekuwa ameitwa kwenye national team, bado kama angewasilisha taarifa ya kuweza kustaafu, manake bado TFF tungeweza kufanya kitu. Kwa hiyo muhimu ni kuweza kufikisha tu taarifa kwamba wakati huu pengine umeamua kustaafu na vitu kama hivyo. Lakini tusifananishe mchezaji ambaye hajaitwa kwenye national team alafu unataka mchezaji astaafishwe kwamba kwa sababu hajaitwa kwenye national team basi achukuliwe kwamba amestaafu kwenye national team. Naendelea kukutolea mifano zaidi. Kwa mfano mchezaji kama Juma Kaseja muda mrefu hakuwa ameitwa kwenye timu ya taifa. Sasa pengine mwingine anaweza kuona pengine amestaafu au imekuwaje, lakini ilifika wakati wake akaitwa kwenye timu ya taifa. Lakini kama angekuwa amesema mwenyewe kwamba amestaafu, maanake lingekuwa ni jambo jingine. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tutofautishe mchezaji kustaafu na mchezaji kutoitwa kwenye timu ya taifa.
Aggrey Morris muda mrefu nipo naye kwenye timu ya taifa, takriban miaka 7 8 toka mimi nimeanza kutumikia timu ya taifa, toka kocha Martinoiji nikutana na Aggrey. Kabla ya hapo wakati huo mimi nilikuwa nipo dereva wa timu, kwa hiyo nikawa nipo na Aggrey sana. Aggrey ni mchezaji mzuri, anajua wajibu wake, anawajibika na kujituma sana akiwa kwenye game. Ni mtu ambaye anahamasisha, anahimiza watu tucheze vizuri, tupambane tupate matokeo.
Sasa ametangaza kustaafu. Nafikiri ni sahihi yeye kustaafu soka katika kipindi hiki?
Kwa sasa Aggrey ni sahihi. Yeye mwenyewe kaona kwamba kasi ya vijana hatoiweza. Kwa hiyo kaamua kustaafu timu ya taifa. Ni heshima kubwa sana kwake yeye. Na sio Tanzania natakiwa tumsupport, tumuunge mkono kwa hili. Tuje kwenye hiyo mechi tumpe mkono wa heri mwenzetu ambaye anapumzika kucheza mechi za kimataifa kwenye timu za taifa. Lakini Aggrey Morris ni mchezaji wa mfano. Mimi nasema kwa sababu namjua, nimekaa naye sana kwenye camp za timu za taifa. Aggrey vijana anawahamasisha vizuri. Yaani Aggrey alikuwa kiongozi, maana kuna kipindi alikuwa mpaka anakuwa captain wa timu ya taifa. Ya Aggrey ni kiongozi kwenye timu za mpira.
Tukio gani ambalo unamkumbuka Aggrey au utakuja kusahau?
Aggrey namkumbuka mechi moja tumecheza na timu ya taifa ya Misri. Mpaka dakika ya 70 tulikuwa bado bila bila. Aggrey alivyotoka tukafungwa goli 3. Aliumia, lakini aligongwa na jamaa akaumia. Namkumbuka hiyo.
Kingine Aggrey mwaka wakati tumeenda kwenye AFCON Misri, kabla ya kwenye AFCON tulikuwa tuna mechi na Misri hao, mechi ya kirafiki, akaumia tena, ndio maana hakucheza AFCON. Kwa hiyo hiyo ndio kumbukumbu yangu kubwa. Mechi zote za wale Waarabu waga wanampania kwa sababu wanamuona kama vile ndio kikwazo. Aggrey mipira juu yote anza yeye, mipira chini ana intercept. Yani jamani kiongozi sasa.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.